You're bombing like a bomb with Giant Man.
Star wa muziki lakini pia host wa shows KRG The Don aamini kuwa kile ambacho kilifanyika siku ya jana Akothee kufunga ndoa na mzungu wake kama ni kweli. KRG The Don anasema kwamba kitu hicho ni fake na kama ni kweli basi anataka amwone Akothee akifunga ndoa kwa mara ya pili, lakini sio hivyo, ama amuoneshe cheti cha ndoa ili kujidhihirishia kuwa kile ambacho alikifanya siku ya jana ni kweli. Yani KRG The Don aamini kwa makubwa ambayo yalifanyika kwenye hafla ya wawili hao Akothee pamoja na mzungu wake ambaye amembatiza jina la Omosh. Na utakumbuka siku ya jana ilikuwa ni siku ya kufana sana kwa nchini Kenya, hasa upande wa masuala ya kiburudani, ambapo Akothee aliwaalika watu mbalimbali, wanasiasa, mastaa, waigizaji, masocialite na hata wanamuziki, na kwa asilimia kubwa naweza kusema ilikuwa ni joint ya watu mbalimbali ambao walipata nafasi ya kukutana kwa pamoja kwenye harusi hiyo ambayo ilikuwa kweli imepangwa na uwekezaji ulikuwa ni mkubwa tu, Akothee kuweza kuipata furaha yake kwa mara nyingine tena kuwa mke halali wa Omosh. So baada ya taarifa hii kuwa shared na chanzo cha habari kwa nchini Kenya Nairobi Gossip ya kuwa KRG The Don haamini kama kile ambacho kilifanyika ndoa ile si ya kweli na kuwa ni fake. Asilimia kubwa ya mashabiki wanasema kuwa yeye ndio star pekee ambaye hakupata mwaliko, so ni kama ana chuki ya kutokualikwa kwenye sherehe ya wawili hao Akothee pamoja na mzungu wake Omosh. Sikia hiki ambacho KRG anakisema hapa. Shusha comment yako hii hapa ni SnS Manager.
Msichana ingine Jaluo akaoa mzungu Akothee. Akothee anaoa aje bila mimi huko hii town? Hiyo harusi iwezi kufanyika. Hiyo nimefuta hiyo harusi. Hiyo ni fake. Mpaka Akothee arudie hiyo harusi ama niharibu hiyo certificate yao. Mimi ndio mwenye town. Nani mwenye town?
Wewe.
Na hiyo nani?
Ni MRG.
KRG.
KRG.
Hapana MRG. KRG.
Nimekupatia hiyo jina moja, tunaona niko sawa.
Umeongeza ingine. Kuja wewe utatekea hapo. Mwalimu. Unataka nini wewe? Unataka nini? Unataka nini?
Sasa sema kitu nataka, wacha kusema baridi.
Nakuja upate kitu
Eh.
Fanya TikTok, tengeneza content, wacha hiyo kuangalia hapo. Mimi ndio mwenye hii town. Nimerudi town yangu. Nikisikia iko msanii anasumbua watu Kenya, nababisha chini hapo kwa maji na kutengeneza viboko.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.